Tusameane kabla maharagwe hayajapikwa. Huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yaliyo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja, yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea, ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya. Kupitia OMMY DIMPOZ nimejifunza, na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na kuumizwa vibaya na wale uliowaamini, lakini je, ni nani ajuaye njia ya Mwenyezi Mungu? Hao wao waliokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike, wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni swala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Mazungumzo yangu na Mzee Nyembo hayakuwa na lengo la kuharibu image yako hata mara moja. Najua stori vizuri, nia yangu ni kumpa furaha mzee. Pia video yako nikuambie tu, your germination moment is just around the corner. Play, believe and receive. God bless you all. Huo ni ujumbe mfupi ambao ameuandika mtu mzima Mwijaku kufuatia sakata ambalo linaendelea kutrend this time around likimhusisha OMMY DIMPOZ, wengi tukimfahamu kama Omari Nyembo kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini yeye mwenyewe tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Super Handsome OMMY DIMPOZ. Ni moja kati ya sakata ambayo inazidi kutengeneza headline likimhusisha OMMY DIMPOZ pamoja na baba yake kutokana na kile ambacho kinaendelea. Watu wengi wanazidi kudai kwamba OMMY DIMPOZ ni mmoja kati ya wasanii ambao hampi matunzo baba yake, na baba yake ni dereva wa bajaji kule Sumbawanga. Ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuleta maswali tofauti tofauti mpaka this time around, na watu wengi wanazidi kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen. OMMY DIMPOZ mapema leo ameweza kujibu na ameweza kumtaja Mwijaku kutokana kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia nafasi ya babake OMMY DIMPOZ kuweza kupromote tamasha la Fiesta, na wameweza kuichukulia kama vile kiki au stunt fulani hivi ya kuweza kuwaboost na kuwafikisha kule ambako wanastahili kuweza kufika. Sasa OMMY DIMPOZ mapema leo ameweza kujibu vitu vingi, ameposti video fupi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufunguka vitu vingi, short siwezi kuvisummarize vyote nikaweza kuvirudia kama ambavyo imekuwa, lakini nitaweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha na kuletea kwa ufupi angalau kile kitu ambacho OMMY DIMPOZ ameweza kukisema. Bana, kabla sijaweza kufika mbali, pia niweze kukujulisha kidogo na kitu ambacho pia Baba Levo ameweza kukichangia kuhusiana na issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wa mtu mzima Baba Levo, amekuwa ni mwaka tatu ambao ameweza kutoa ushauri kwa hichi ambacho kinazidi kuendelea kutrend, na ameposti picha ya mtu mzima OMMY DIMPOZ kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaisindikiza na ujumbe wa maneno ambao unasomeka hivi: ndugu yangu OMMY DIMPOZ, pamoja na yote uliyoongea kwa uchungu sana na kusii kata mzizi wa fitina. Kamata mzee wako, mweke begani, nunua IST, mpe aendeshe Uber, atoke kwenye bajaji. Kwa sababu za baba kutomhudumia mama ni nyingi na zingine huwa zinasababishwa na mama zetu pia. Na shauri usiingilie ugomvi, you play your part yako kama mtoto. Hivyo ni vitu ambavyo ameweza kuposti mtu mzima Baba Levo kimhusisha mtu mzima Omari Nyembo, mtu kimfahamu kama OMMY DIMPOZ. Mtu mzima Linex Sunday Mjeda ni mmoja kati ya watu ambao wamepita kwa comment section ya mtu mzima Baba Levo na kuandika, kama ukupata love ya baba huwezi jua maumivu yake. Mwana ameongea kikuu sana, love mahali pake ni love na sio story. Hivyo ndio vitu ambavyo vimezidi kutrend. Kwa hiyo unaweza kuona leo ambapo pia mtu mzima Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumshauri na kumwambia kwamba aache tofauti ambazo yuko nazo pamoja na baba yake na pengine waweze kuendelea na maisha kama ambavyo imekuwa. Ni vitu ambavyo sisi kama sisi tunategemea kwamba pengine tutegemee siku moja Kumuona baba mzazi wa Ommy Dimpoz pamoja na Ommy Dimpoz wanaweza kuliunite na wanaweza kuishi maisha safi na maisha mengine yanaweza kuendelea, na pengine vitu ambavyo vimekuwa vinafanywa na wazazi pengine vimekuwa vinakuja kutengeneza mizizi ambayo sio mizuri kwa watoto wao, na pengine wanajikuta wanakuwa na ile roho ya kuwatengenezea mazingira mabaya wazazi wao, kama ambavyo last time tuliweza kuona kwa mnyama mkali Diamond Platnumz Gang Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, angependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Kunavyo vitu vingi pia ambavyo najua unastahili kuweza kuvifahamu, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea pia utakuwa na maoni yako katika ile ambalo linamhusu mtu mzima Ommy Dimpoz baada ya Clouds kuwa amereveal na kuonyesha kwamba babake Ommy Dimpoz haishi kwenye maisha mazuri na Ommy Dimpoz ameweza kuweka wazi. Nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, utakomentisha like nobody's business. Lakini kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Kisha bonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakuwa kama tutashajiunga na sisi na lema infotainment makala ambayo una deserve kuyapata. Utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba CL Media kazi yetu ni ile ile tu ya kuondoka zile infotainment zote kama zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na leo nyamote mkala ambao uko na deserve kupata kutoka hapa Elly Media. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama wote na mkali. Sasa kikubwa, issue ya Ommy Dimpoz pia ni moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline sana. Watu wengi maoni yao wanadai kwamba Ommy Dimpoz inabidi amsamehe baba yake na maisha yaweze kuendelea kama ambavyo imekuwa zamani. Ushauri wa Baba Levo umeusikia wewe mwenyewe, anamwambia kwamba Ommy Dimpoz angalau mnunulie baba yako KIST aache kuendesha bajaji na vitu fulani kama hivyo. Eh bana, moja kati ya kitu ambacho naweza nikaungana na Baba Levo ni the way ambavyo ameweza kutoa ushauri kutokana kwamba ugomvi wa wazazi huwezi ukajua ulisababishwa na nini na vitu fulani kama hivyo. Kwa hiyo pengine kumsamehe baba ni swala ambalo pengine lipo ndani ya uwezo wa Ommy Dimpoz na pengine anaweza akaishi maisha yenye baraka tele baada ya kumsamehe baba yake, kutokana kwamba huwezi ukajua ni kitu gani ambacho kiliwagombanisha mamake pamoja na baba yake. Eh bana, mtazamaji wangu, as I told you before, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, to comment share like nobody's business. Lakini kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi pia mmekuwa ni wana ambao mko na show love sana kwa comment section. I got to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section to comment share like nobody's business. I got to know, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tushajiunga na sisi na lema infotainment makala ambayo unastahili kuyapata. Utakuwa ukiyapata kutokea hapa hapa Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Got no more words to say na sign out. Boom shakalaka.